Furaha sana kukuona tena mwaka huu wa 2021.
Asante tena kwa kunikaribisha katika studio zenu kwa mara nyingine.
Karibu. Swali la kwanza ni hilo hilo la BBI.
Naam.
We! Eti mlipeana signatures milioni 4, lakini tayari milioni 1 ziko verified.
Naam. Naam, hilo ndilo tangazo lililotoka katika tume ya uchaguzi. Unajua kwamba sheria inahitaji tu kwamba tuwe na sahihi milioni 1 ili ziweze kupitishwa sasa, ziende katika zile mabunge za kaunti. Lakini tulifurahi ambapo tulisikia tume inasema kwamba itaendelea kuangalia zile sahihi kwa sababu Wakenya wote waliotia sahihi katika kusupport hii bill wanataka kusikia kwamba na wao pia wamehesabika. Tukiangalia zile takwimu ambazo zimetolewa inaonyesha kwamba at least 70% ile rate ambayo IEBC wanaenda, kwa sababu utaona walikuwa wanasema wameangalia sahihi kama milioni 1.7, alafu milioni 1.1 zikawa ni sahihi za haki. Wakasema wengine walikuwa wanatia sahihi na labda hawajajisajili kama wapiga kura, na hilo pia ni swala la kuangazia sana, kwa sababu ni lazima tujue kwa nini watu ambao wana umri wa kupiga kura hawajajisajili. Kwa hivyo ukiangalia hiyo 70% rate ya zile ambazo zimeangalia na zile ambazo zimeidhinishwa, inamaanisha kwamba kwa zile milioni 4.4 ambazo tuliwasilisha, tuna expect kwamba zaidi ya milioni 3 zitaidhinishwa kwa ajili ya kusupport hiyo mchakato wa BBI.
Na hapo hapo kabla ya kumpisha Ateya katika vyombo vya habari kwingine, pia nimemwona Junet akisema tayari tuko sawa na ma MCAs, kwa hivyo hatuna wasiwasi, ambayo tunajua ndo hatua inayofuata. Kutoka hapa tunaenda vipi sasa?
Lazima bili ile iwasilisha mswada ule uwasilishwe katika makaunti yote 47. Na unajua Junet anazungumza hivyo kwa sababu labda yeye ana uhusiano wa kikaribu na ma MCA wengine. Mimi kama katibu na mwanasheria najua kwamba ni lazima hawa MCAs wetu wapitishwe katika mapendekezo yote ya mswada ule na tuwaelezee, kwa sababu unajua jambo moja ambalo nimesisitiza ni kwamba mswada huu ulichapishwa mwezi wa Disemba, siku chache kabla watu kuingia katika Krismasi. Hatujapata muda wa kuwaelezea Wakenya ni nini haswa kilichopo ndani ya mswada ule. Kwa hivyo mswada huu unapoelekea katika mabunge ya kaunti unatoa nafasi nzuri ya sasa kuanza mchakato mzima wa kueleza Wakenya ni nini haswa kilichopo ndani ya mswada ule. Wanasema Waswahili wenyewe kwamba ukweli ukidhihiri uongo hujitenga. Sasa ndio wakati wa kutenga uongo ambao umeelekezwa dhidi ya mswada huu. Tutachukua muda huu kuelezea jinsi ambavyo uliona wenzetu wa Third Way Alliance walikuwa wanaingia katika yale mabunge wakati wa debate wa huu mswada. MCAs lazima waelewe ni nini haswa kilichopo ndani ya ule mswada. Hakuna amri ambayo wacha nizungumze kama sasa katibu, wache uwakili kidogo. Katibu wa ODM anasema hivi leo hakuna amri yoyote ambayo imetolewa eti ma MCAs lazima wafanye kitu fulani. Chama cha ODM kwanza kina madiwani zaidi ya 500, na kwa sababu sisi tunawaheshimu hawa kwa sababu wamechaguliwa na wananchi pale na wamepewa majukumu ya kikatiba na ya kisheria kutekeleza kulingana na matakwa ya wananchi. Chama cha ODM kimeandaa mkutano wa ma MCAs wetu wote wiki ijayo, Jumanne. Tuwe na kikao cha faragha na wao ili tuweze kuleta wale hata experts waelezee kwa kinagaubaga ili MCAs wetu 500 na zaidi ya 500 katika kaunti zote nchini wapate kujua haswa ni nini ambacho kilichopo ndani ya ule mswada. Kwa mfano wanasema inaenda kuongeza mzigo kwa wananchi. Sisi tunataka tuwaelezee tofauti iliyopo kati ya pendekezo la sasa na mfumo uliopo kwa sasa. Kwa mfano wanasema tuwe na mfumo ambao wale ambao ni mawaziri, watu ambao wataingia katika baraza la mawaziri watakuwa wanaondokea bungeni. Kwa hivyo wewe ukiwa mbunge umechaguliwa, unaweza kukuwa waziri, na unapokuwa waziri BBI document yenyewe inasema, na leo mtanisamee kwa sababu sikuibeba, lakini ningewaonyesha kurasa yenyewe. Inasema kwamba ukiwa mfanyikazi wa serikali ama umechaguliwa, yani wewe ni public officer, huwezi kulipwa mshahara zaidi ya mmoja. Kwa sasa kuna wabunge ambao wanakula mshahara na kuna hawa ambao ni mawaziri ambao si wabunge na wanalipwa mshahara wao. Sasa tukiwajumuisha pamoja, wewe ni mbunge na wewe ni waziri na unalipwa mshahara mmoja peke yake, hapo unaona kwamba kutakuwa na kupunguzwa kwa mzigo wa ile pesa ambayo wananchi wanalipa hawa watu. Ukiwa wewe ni kwa mfano Mbunge, umechaguliwa kama mbunge na tena wewe ni waziri, alafu upewe labda naibu waziri mkuu, kwa sababu wale ambao ni manaibu wa waziri mkuu watatolewa ndani ya wale ambao wamechaguliwa kama members wa cabinet. Kwa hivyo ukiwa na nafasi hizo tatu, BBI inasema mshahara wako utabakia mmoja. Kwa hivyo naam, kwa hivyo haya maswala yote, na kwa mfano Melody, tayari kwa sasa katika katiba yetu tuna afisi ambazo zipo ambazo zinafanya majukumu ambayo yamependekezwa yawe transferred kwa afisi kama ya waziri mkuu.
Ule ule. Naam.
Kwa mfano kwa sasa tuna yule ambaye ndio kiranja wa wengi bungeni. Hapo nyuma tumekuwa na Mheshimiwa Duale, amekuwa kiranja wa wengi pale bungeni ama kiongozi wa wengi. Yale majukumu yake kama yeye ndio kiongozi wa biashara za serikali ndani ya bunge yanachukuliwa na yule ambaye anaenda kuwa waziri mkuu. Ukienda katika bunge leo hii utakuta afisi ya majority leader iko pale tayari, wafanyikazi wapo pale tayari, magari yapo pale tayari. Kwa hivyo mtu ukibadilisha tu jina useme kwamba sasa huyu anaitwa waziri mkuu na sio kiongozi wa wengi ndani ya bunge, majukumu ndio yanabadilika na title ndio inabadilika, sio majukumu wala fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya kusustain ile ofisi. Kwa hivyo tunataka tuwe na haya mazungumzo ya wazi kwamba kuna uongo ambao umeelekezewa dhidi ya BBI, na ndio kwa maana unaona unapoenda wanasema ukitia sumu ndani ya maji, ukienda uchote maji hayo hata na kijiko, ukiyapiga msasa utakuta kwamba kuna sumu pale ndani. Na sisi tunajua kwamba watu wametia sumu sana kwa kueneza uongo dhidi ya BBI, na ndio maana labda rafiki yangu ambaye tulikuwa shule na yeye Mheshimiwa Irungu Kang'ata akasema kwamba kuna uwezekano kwamba katika maeneo ya Central mswada huu ama mchakato mzima wa BBI hauna uungwaji mkono. Ni kwa sababu ya kwamba wale ambao ni wapinzani wa mchakato huu mzima wamekuwa na miaka mitatu ya kuweka sumu ndani ya wananchi wetu kuhusu hii BBI. Na sasa tunafurahi kwamba mswada unapoingia katika mabunge, unapo sasa ingia katika wananchi, tunapata nafasi na sisi wale ambao tunapigia upato mchakato mzima, tuwaelezee ukweli uko wapi.
Nafikiria labda kidogo hapo hivyo mheshimiwa, lile swala la kusema kwamba labda BBI imetiwa sumu na ndo maana pia Mheshimiwa Kang'ata akasema labda haitapokelewa vizuri, si kwa sababu labda ya mambo mengi ambayo yapo kwenye ripoti ya BBI, lakini kwa sababu ya wakati wa kusukuma ripoti hii, kwamba watu walihisi jamani, tunateseka, kuna corona, hatuna chakula, masks hatujapata, hatuna sanitizers.
Naam.
Kwa hiyo kama kuna hela ambazo zinatumika kusukuma hii ripoti ya BBI, hizo hela tupatiwe sisi ili watoto wetu waache kulala njaa nyumbani. So labda it was bad timing.
Baadhi ya sumu ninazozungumzia ni hiyo, kwa sababu kumekuwa na tetesi kwamba kuna fedha nyingi sana zinatumiwa kuelekeza ama kusukuma mambo ya BBI. Ukiwauliza watu hizo fedha ni fedha ngapi, hawezi kukuambia. Kuna wakati wakatoa tetesi kusema kwamba ni bilioni 10 zinatumika kwa BBI. Hakuna fedha kama hizo ambazo zimetumika katika BBI, kwa sababu ukiangalia ile mikutano ambayo kwa mfano ilikuwa ikiandaliwa, mimi nikiwa mmoja wa wale ambao walishiriki maandalizi ya mikutano hiyo, najua kwamba watu walikuwa wanafanya contribution wenyewe. Watu walikuwa wanatoa fedha zao wenyewe. Kwa mfano ule mkutano ulipokuwa kule Kisii, magavana walikuja pamoja, hawakutumia zaidi ya shilingi milioni 5 kuandaa ule mkutano, na walikuwa wanatoa, wabunge walitoa mchango wao, hata na sisi kama chama tukatoa mchango wetu. Kwa hivyo isiwe ni kwamba ati kuna fedha za umma zilikuwa zinatumiwa kwa ajili ya huo mchakato. Na kitu kinachonivunja moyo zaidi ni kwamba Wakenya kwa sababu ya ile sumu ambayo nimezungumzia, wameangazia sana fedha hizo za BBI. Wanasahau kwamba rais mwenyewe ametuambia kwamba kila siku, kila uchao, hata leo bilioni 2 zitaibiwa. Unanielewa?
Naam.
Pesa zilizoibiwa katika mradi wa Kimwarer na Arror peke yake ni bilioni 40. Bilioni 40, Melody.
Naam.
Unajua kitu inaitwa perspective, sijui kwa Kiswahili na tunaweza sema nini. Inatakiwa Wakenya wapatiwe perspective. Mimi nimesoma ile mgao wa fedha wa serikali wa mwaka huu kwamba kwa mfano kaunti ya Lamu katika mwaka wa makadirio wa fedha wa mwaka huu 2021-2022, Lamu County inahitajiwa ipatiwe bilioni 2 peke yake. Kwa hivyo rais anasema kila siku watu wanakula Lamu moja, Lamu mzima inapotea. Ukiangalia jumla ya kwa mfano kaunti za pwani zote, ukianza na Tana River, Lamu, Kilifi, ukuje Mombasa mpaka Kwale, wote pamoja na Taita Taveta wanapata 35 billion peke yake. Wezi waliomo ndani ya serikali wanakula mgao wa fedha wa kaunti zote za pwani. Kwa hivyo ni lazima hasira yetu iangaziwe ukweli, yaani shida ya kweli ni ipi?
Tunapolia kwamba pesa hazitumiwi vizuri, ndio una haki ya kusema kwamba labda pesa zisitumiwe katika BBI, lakini cha msingi zaidi, pesa zako nyingi zinapotea wapi? Jambo la pili, ninapozungumzia sumu, wametuelezea hawa ndugu zetu wamekuwa na muda wa miaka 3, wanaenda kule kwenye ground wanasema hii mambo ya BBI ni ya kuhakikisha kwamba baba anaingia Ikulu. Mumesikia hiyo sumu. Wanasema kwamba ni jambo la kujitengenezea viti sisi wakubwa tu. Lakini hata ukiwauliza, wakija hapa studio naomba muwaite, waulize kipengee kipi ndani ya BBI kitakapoidhinishwa tu hivi kitagarantii kwamba Raila Odinga lazima awe rais mwaka wa 2022. Wanasema oh, ni makabila matano makubwa yanajitafutia viti. Hivi sasa tunavyozungumza, Melody, rais aliibua mchakato ambao ni mchakato mzito sana, ya kwamba haiwezekani kwa miaka 60 ambayo tumekuwa na uhuru makabila mawili peke yake yamepata nafasi ya kuongoza. Sasa swala linakuwa, iwapo kuna mfumo ambao utatutoa kwa haya makabila mawili, tuwe na makabila matano ambayo watu wanaona 2 is better, 5 is better than 2. Kwa mara ya kwanza BBI inaleta a specific fund ya kuaddress hizo rights tatu peke yake. MCA wako ama katika county sasa ile fedha inatengewa kila wadi. Wadi kama mimi naondokea wadi ya West Sangalo kule Bungoma, MCA wangu atakuwa na fund yake kama ni 50 million kila mwaka, na hii fund haina kazi nyingine ila hizo kazi tatu nilizokutajia chini ya kipengee cha 43: haki za maji, haki za kielimu na haki za kiafya. Apate fedha kila mwaka, yeye anatengeneza dispensary, anahakikisha kwamba mimi nyumbani bado tunatumia maji ile ya borehole bana. Nataka sasa MCA wangu awe na fedha anivutie na mimi maji yafunguke tu kwenye tap kama vile ambavyo yanafunguka huko Nairobi. Kwa hivyo ukiangalia the totality ya haya mapendekezo, wale ambao wanakudanganya kwamba eti hii inakuja kuwafaidi wakubwa, waulize wale kina mama ambao wanaenda mtoni kila siku. Kuna maeneo katika taifa hili ambapo kina mama wanatembea zaidi ya kilomita hata 20 ili kutafuta maji. Sasa kama wamepatiwa fund pale specifically ya kuhakikisha kwamba wanapata maji, hiyo inakuja kumfaidi Raila Odinga ama inamfaidi yule mtu wa chini pale katika mashinani? Mfano swala la ugatuzi nimekupa mfano, alafu swala la kubadilisha functions za bunge, kuna mapendekezo pale, kwa mfano kwamba sasa baadhi ya wabunge wanaweza kukua mawaziri, wateuliwe kama mawaziri. Kwa hivyo utakuwa umegeuza functions ya bunge. Kuna mapendekezo ya kutoa vetting powers za National Assembly, zingine zimepatiwa kwenye Senate. Kwa mfano ile vetting ya yule mtu ambaye anakuja anaitwa Judiciary Ombudsman, itaenda kufanywa na bunge la Senate. Unakuta kwamba pendekezo hilo linagusa functions of parliament. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kimsingi lazima huu mswada wa BBI uende kwa referendum. Kwa hivyo wakimaliza tu kupata kaunti 24, inaenda katika bunge, na katiba inasema whether bunge la kitaifa linapitisha ama linaangusha, lazima kama maswala haya yanahusiana na haya mambo ambayo nimekutajia, lazima tutakuwa na referendum.
Za kimsingi. Kwa hivyo tunatoka hapa, mswada huo ukishapitishwa vile umesema upelekwe kwenye mabaraza ya county, yani ma MCA, wakipitisha more, around 20, you need 24 at least.
County MCAs 24, yes, only.
Only.
Lakini wakipitisha wote ni sawa.
Ni sawa, itakuwa nzuri kwa sababu tunataka Wakenya wote watembee kwa kipamoja.
After hapo bungeni, wakitoka bungeni mwananchi.
Naam. Kwa wananchi. Naam.
So referendum is a must.
Referendum ni lazima kulingana na yale mapendekezo yaliyomo ndani ya bunge, kwa sababu katiba yetu yenyewe inasema ukigusa haya mambo ambayo nimekugusia ni lazima uende kwa wananchi. Naam.
Kwa sababu unajua kulikuwa mahali watu walikuwa sema kwamba tuongee tu, si lazima tutumie hii pesa yote. Ndio maana nilikuwa nataka kuelewa.
Naam, hiyo ni baadhi ya sumu ambaye nilikuwa nazungumzia pale mbele, pale mwanzoni.
Wachana na sumu mheshimiwa. Najua hapo unapenda kwa sumu sana hapo kwa mjadala wa sumu.
Hapo kwa sumu patamu.
Sasa mheshimiwa, vile ambavyo wewe unazungumzia swala nzima la BBI.
Naam.
Kidogo tu manake BBI vile umesema safari ndio hiyo imeanza, na kwa hivyo kutakuwa na nafasi ya mwananchi kuelimishwa. Maanake wananchi walikuwa wanasema hatuna hizo nakala, hatujaziona.
Kutakuwepo.
Unajua watu ni kama walikuwa wanaona vile imepitishwa, rais wameinua, wamepewa na baba, basi referendum inakuja. Kwa hivyo Wakenya wataelimishwa.
Ni lazima Wakenya waelimishwe kwa sababu kama unaenda kupigia kitu chochote kura, ni lazima ujue ni kipi unapigia kura. Nataka kuwahakikishia kwamba hakuna mtu kabla uamke kwenda kupiga kura utakuwa umeelewa kimsingi ni nini ambacho unapigia kura, kwa sababu nimekuelezea kwamba kumekuwepo na uongo mwingi sana. Sisi tunataka Wakenya wafanye uamuzi based on A proper understanding ya vitu ambavyo ni vya kweli. Na nimefurahi sana mumesema wale ndugu zetu ambao wanapinga na wao pia waje wakuambie kipenge hiki napinga kwa nini. Lakini mimi najua ukikumbuka hapo Disemba kulikuwepo na taarifa iliyotolewa katika afisi ya naibu wa rais, wakasema sasa wamefurahi sana kwamba baada ya zile tetesi na kelele walizopiga kule Bomas, maswala yao mengi yamejumuisha ndani. Ulikuwa ni uongo ndio, lakini wacha niseme kama wamekubali kwamba maswala yao sasa yamejumuishwa, tungependa kuona ile nguvu ambayo walitumia kueneza sumu dhidi ya BBI, watumie nguvu hizo hizo kuwaelimisha Wakenya kwamba sasa hiki ni kitu ambacho sisi wote tumekubaliana kwamba ni cha kweli.
Kila mtu aruhusiwe kutoa maoni yake. Wanaopinga mseme ni maadui.
Sijasema yoyote ni adui. In fact, Melody, kama msikilizaji wako amenisikiza vizuri, nimesema na wao pia muwaite hapa.
Naam.
Lakini tunataka mchakato uwe based on ukweli yani. Aje hapa na huo mswada umuulize kipengee hiki kwa mfano ambacho Sifuna anasema kinaenda ku create a special fund ya Article 43 rights. Wewe kwa nini unaona hicho kikiwa kibaya? Kama tumetoa mpendekezo kwamba mfanyikazi wa serikali asile mshahara zaidi ya mmoja, shida yako na hiyo iko wapi? Wakuelezee haswa, kwa sababu sisi wana ODM na wana BBI haswa, we have been very frustrated kwa sababu hatupati fursa ya ku debate haya masuala na hawa ndugu zetu wanatoroka mijadala kama hii. Utawasikia kwenye mazishi, jamaa anasimama hana document, hajaisoma, anasema hii kitu ni ya kupatia Raila urais. Sisi kama ODM tunajua kwamba Raila hahitaji kujificha nyuma ya process yoyote kuwa rais. Unaona kwamba kama chama tumetangaza tayari kwamba yule ambaye anataka kuwa rais atoe achukue forms kule kwenye ofisi, alipe fedha zinazohitajika kulipwa, aje ajitangaze kwamba anataka kuwa mgombezi wa chama cha ODM, na anatarajia kwamba Raila, kwa sababu yeye ni mmoja wa wanachama wa ODM na yeye pia ana haki, ataleta application yake na sisi tutaiangalia.
Hajaleta bado.
Hajaleta kwa sababu muda uliotolewa ni muda wa mwezi moja na kuna matakwa mengi sana lazima
Uyazingatie.
uyazingatie.
Naam.
Kwa hivyo ni process ambayo kufikia mwisho wa mwezi ujao tutakuwa tumejua wale ambao wamekuwa wakisema wanataka kusimama urais ndani ya ODM ni kina nani.
Lakini kuna uwezekano rafiki yako ambaye pia ni kiongozi mkubwa tu Raila Amolo Odinga ataleta.
Naam. Naam, ataleta kwa sababu na yeye pia ni mwanachama wa ODM. Hata Sifuna ambaye anazungumza huyu, labda pia mimi nina azimio la kuwa rais kupitia chama cha ODM, na nakuambia Ateya, wewe endelea kushtuka bana.
Ishaifanyika. Yeah.
Ukistaajabu ya Musa,
Nashangaa kabisa mwisho.
Wajua,
ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
napenda Ateya anavyoshangaa ni kwamba hiki kitu cha watu kulipa milioni 1 huwa kinatokea sasa hivi ndio kiko blown out of proportion, kwamba kila mwaka, like kila mwaka wa uchaguzi watu
Naam. Naam.
Nyinyi mnafanya.
ambao huja kuchukua nafasi ama kutaka kugombea urais kupitia kwa chama cha ODM, wao huwa wanalipa milioni 1 ama wanalipa pesa kidogo, ama ndo mara ya kwanza hili linatokea?
Naam, wacha nikuelimishe kwa sababu unajua hilo swala nimelisikia mimi. Kila chama kina katiba yake na kila chama ukiangalia sheria ya Kenya ya vyama inahitaji kwamba muwe na zile nomination rules ambazo mnapeleka kwa msajili wa vyama anakaa nazo. Sasa hizi rules za ODM ambazo tunazungumzia zilipitishwa mwaka wa 2014. That is 5 years ago. Zilipeanwa kwa msajili wa vyama, ukienda kule atakupa nakala yako. Kila mtu anajua, kwa mfano unaposimama kiti cha MCA kuna ada ambayo unatoa. Kiti cha women rep, kiti cha mbunge, kufikia gavana kwenda paka magavana walilipa hata katika uchaguzi uliopita nusu milioni ili ugombee kiti cha ugavana, milioni 1 ili ugombee kiti cha urais.
Urais.
Kwa hivyo si eti it's not new, na hakuna chama Kenya hii, hakuna chama hata kimoja ambacho hakitozi wagombezi wake ada.
It's not new.
Ukiangalia nomination rules za Jubilee wenzetu inasema hivyo hivyo. Ukiangalia ODM inasema hivyo hivyo. Vyama vyote vilivyosajiliwa zaidi ya 60, ukienda katika msajili wa vyama atakwambia kwamba zina hizo sheria.
Lakini niulize tu, kuna wakati kwa misingi ya kidemokrasia, nafikiri uliona kwenye mitandao watu wakicheka wakisema sasa we kweli utajitokeza upinge baba mwenye chama, eti sasa mtu ajitokeze aseme
Naam.
Wewe Ateya.
mimi nataka kuja ina kidemokrasia.
Wacha nikuelezee kwamba baba ndio mwanademokrasia wa kwanza. Namba 2, sisi hatuaibikii kufuata sheria zetu. Hatuaibikii kufanya kile kitu ambacho ni cha haki na ni cha kweli, kwa sababu sisi tumezoea kukejeliwa.
Wana ODM tumezoea kukejeliwa. Hata juzi umeona tumetoa taarifa tukasema kwamba yani hii mambo ya kuchafulia ODM jina si kitu ati ni kidogo, it is systematic, na kuna watu ambao wamepanga hii kazi kwa muda mrefu kujaribu kupaka chama chetu tope, kusema sisi ni wahalifu. Umeona wahalifu wenyewe wanajitokeza polepole kusema uhalifu tulikuwa tunawekelea ODM ni sisi tulioufanya. Sasa hata hili swala la kufuata sheria, kufanya kitu ambacho ni correct, kwamba iwapo kuna nafasi utoe nafasi, hata kama kuna moja ambayo labda anaonekana kwamba yeye ndio mzito kushinda wengine, lazima kuwe na procedure na process. Chama cha ODM ndio chama pekee ambacho kinasisitiza process na procedure. Tulipoingia katika uchaguzi mdogo wa Msambweni, chama cha ODM peke yake ndicho chama kilichofanya mchujo kulingana na matakwa ya wana ODM na wananchi wa Kenya ambao wanalipa kodi ambazo sisi kama chama tunazipokea. Wanataka tuone tunakuza demokrasia ndani ya vyama vyetu. Kwa hivyo hatuna shida yoyote kukejeliwa eti kwamba oh, hii process tunajua ni nani atapata. Mimi nawahakikishia kwamba process ni muhimu zaidi ya hata the final product ambayo inapatikana pale.